Somo letu la leo lilikuwa linasema agano jipya la milele kati ya Mungu na wateule au watakatifu. Nitakuja kulifundisha YouTube. Ukifungua Biblia yako katika kitabu cha Yeremia sura ya 31 mstari wa 31 kuendelea, anasema angalia, siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile nililolifanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja, ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana. Haleluya. Tunaenda kuliona agano sasa, analielezea hapa katika mstari wa 33. Bali agano hili ndilo nitakalolifanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana. Nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo agano la Mungu la sasa ni Mungu ameachilia maneno yake ndani yetu. Haleluya. Kwa hiyo unapolisoma neno la Mungu na unapomjua Mungu, moyo wako ukimjua Mungu sasa na Yeremia 24:7, hilo ndilo agano la Mungu, kumjua Mungu. Haleluya. Binafsi.